Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ukaribie katika kipindi hichi cha maulama wetu, na leo ni sehemu ya 4, historia ya Abu Hanifa. Tumeweza kutambua vitu mbalimbali, uvumilivu dhidi ya elimu, na tulipofikia mwalimu na mwanafunzi wote walikuwa waongo kabisa, wamezika punda alafu wanasema wamezika maulama wakubwa kabisa, watu wapate kuomba. Hichi kitu ambacho hakikubaliki kabisa. Tuendelee na historia hii ya Abu Hanifa. Mimi naitwa Husnu Swaifi, nikishirikiana vizuri kabisa na Sheikh Othman Maalim.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi akamwambia mwalimu, we huyo alozikwa hapa ndo yule punda ulonigaia kama transportation yangu, kafa hapa na mimi sina kitu, nikaamua kutafuta mradi nipate pesa nile. Mwalimu akamwambia, na mimi sikupi siri mwanangu, ile kaburi ya kule ndo mamake huyu punda nilokugaia wewe. Nasema kumbe wote wawili sio walii wala sio walio, wote punda, yule mama punda, huyu mtoto punda. Sasa yani ashayu bishai yuzkar, tunakumbushana kwa kuwa wapo mashehe au wapo watu ambao wanaishi ulimwenguni kiujanja ujanja na wanakopi wanafunzi tabia zao. Sasa angalia, yule hakujua kama ile kaburi kule punda, lakini manake kwa kuwa shehe yule hakuwa na wara, hakuwa na taqwa, lam yabtaghi biilmihi wajha Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa watoto wanakopi mpaka system ya life yake. Kwa hiyo watoto wanaposomeshwa wanasoma mpaka mabadi ya mwalimu. Ndio maana tunasisitiza walimu mpaka katika mashule wawe na mabadi, wawe na qiyam, wawe na muthul. Kama ataingia darasani mwalimu kavaa mini skirt, itakuwa anampa picture ya kwamba vaa hivi mtoto wa Kiislamu, mtoto wa kike. Anamfundisha mpaka mavazi, mpaka maneno anayoyasema. Yale anayoyasema pia mtoto atajifundisha aseme kama mwalimu wake. Kuna baadhi ya watoto wanasoma kwa mashehe fulani, wakikaa mpaka katika majlis, manake wanashabihisha mpaka vile shehe wao anavyozungumza. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa mujabun, wamependezeshwa na vile alivyo shehe wao. Kwa hiyo wanamnukuu mpaka mwendo wake, mpaka sauti yake, mpaka vitendo vyake wataiga. Kwa hiyo lazima awe ni kudwa, awe ni kioo, awe ni mfano kwa wale watoto wadogo waliokuwa pamoja. Kwa hiyo Imam Abi Hanifa Nu'man ibn Thabit akakaa 18 sanatan, miaka 18, yajlisu amama Hammada jilsatan muaddab amama almuaddib. Amekaa miaka 18 yatalaqa alilma min Hammad ibn Abi Sulaiman. Miaka 18 anasoma na kasoma katika halaka. Sasa hii inataka kuwapa watu wengine wajue kwamba tusiwadharau mashehe zetu. Kuna vijana leo wanajiona kwamba wamesoma mpaka wamepindukia, wanawadharau mashehe waliosoma katika halakat, wanawadharau wazee waliosoma misikitini, kwa kuwa yeye ana shahada ya doktora au ya magister ya master, kafika au kawa profesa au kawa ustaz au ustazu kursi, cheo kikubwa hicho katika elimu, anakuja anamdharau yule sheikh asoma katika halakat. Sisemi kwamba mtu asiwe dokta au profesa au ustaz au ustazu kursi, ni lazima watu wawe mutafawiqin katika ilmu. Anasema mshairi, idha ghamarta fi sharafin marumin fala taqna bima duna nujumi. Utakapoingia katika jambo zuri usitosheke hapa karibu, hakikisha unafika juu mpaka kwenye nyota. Maana yake ukiwa katika jambo zuri usifike karibu, fika mbali. Sasa watoto wanatakikana kufika mbali mno katika education, lakini isiwe sababu ya kuja kuwaona wazee wamesoma katika halakat, wewe umetaharaj, ni khirij jamii, ungesema mzee hana chochote, hajui chochote, ukawa unamsimanga mbele ya watu, pia adabu ukawa huna. Adabu elimu ina adabu zake. Muislamu anaposoma anasoma kila kitu. Wala tahsabanna alilma yanfa'u wahdahu ma lam yutawij rabbuhu bikhalaqi, usidhanie elimu peke yake inafaa kama haina taji la akhlaq. Fa idha ruziqta bikhaliqatin mahmudatin faqad istafaka muqassimu larzaqi. Lazima ilmu iwe na adab, Laisa aljamalu biathwabin tuzayinuna inna aljamala jamalu alilmi waladabi. Elimu na adabu ni vitu viwili ambavyo vinakwenda sambamba. Lakini leo mtu amuna ana elimu nyingi hana adabu, hakuna maana. Lazima waheshimu watu wazima japo hawana elimu. Lazima waheshimu watu waliokuwa ni wakubwa kuliko wewe, na watu waliokuwa wana elimu wewe unahisi kwamba umewapita katika elimu yako, lakini wape heshima vile vile. Kuwa na elimu nyingi ukakosa adabu ni sawa sawa na chakula kizuri kilichokosa chumvi, hakiliki, hakina chumvi. Lazima uwe na qiyam na muthul na akhlaq katika elimu yako. Hamad ibn Abi Sulaiman akakaa mpaka alipokufa Hamad Abi Hanifa, ikawa sasa ana walimu wengine wengine. Bado tunawataja walimu wake Abi Hanifa. Miongoni mwa walimu wake Abi Hanifa ni Shabi alladhi hawalahu min at-tijara ila al-ilm, ambaye Shabi huyu ndo mtu wa mwanzo kumwita Abu Hanifa siku ile alipomuuliza, ya Aba Hanifa, ila man takhtalif, wewe unakwenda wapi? Kwa shehe nani unakwenda kuchukua elimu? Unakwenda kusoma wapi? Abu Hanifa akamwambia, ana akhtalifu ila suq, mimi nenda sokoni nikirudi sina shehe, sina mwalimu wa kusomesha. Akamwambia basi unzur fil ilm fa inni ara fika yaqdatan, tizama katika upande wa ilmu na kuwa na mtoto mzuri na mwerevu utakayechukua ilmu vizuri. Akaanza kusoma hapa. Kwa hiyo Shabi alikuwa mmoja katika walimu wake Abu Hanifa vile vile. Na Shabi alikuwa na hikma ambazo hikma hizi alimnywesha Abu Hanifa vile vile. Miongoni mwa hikma zake alikuwa anasema, man zawaja karimatahu bifasiqin faqad qata'a rahimahu, mwenye kumwozesha binti yake jitu fasik ahakikishe kizazi chake kisha kikata. Jitu kazi yake kulewa tu, na mkia pombe, analala na pombe, maisha yake yote zina, tariku sala. Wewe ndo mwanzo anasema huyu ndo wa kumwozesha binti yangu, umeshakikata kizazi chake. Sio kukata kizazi tu kwamba mtu hana watoto, bali mtu alikuwa hana mabadi, haiko katika fitra islamia, kumchukua binti yako kampa jitu fasik, faqad qata'ta rahimahu. Shabi anasema umeshakata kizazi chake. Miongoni mwa hikma zake Shabi alikuwa mtu mpole mno. Siku moja alipita katika markiti, fasabahu ahadu nas, mara akakurupuka mtu mmoja akamtukana Shabi matusi mazito mazito. Shabi hakurudisha hata neno moja. Wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi haunan, waja wa Mwenyezi Mungu wale wanaokwenda katika ardhi wapole kabisa, kwa upole. Wanapokutana na mijitu iliyokuwa mijahili, wakiambia mambo yao ya kijahilia, qalu salama, waambie salama, amani. Limadha? An-nutqu zainun was-sukutu salamatun fa idha nataqta fala takun mikthara ma in nadimtu ala sukuti ya marratan walaqad nadimtu ala alkalami mirara. Mshairi anasema kuzungumza ni vizuri, anutqu zainun wasukutu salama, na kule kunyamaza ni kusalimika. Limadha? Lianna zillata lisan aqwa min zillati rajul, min zillati rijl. Kuteleza kwa ulimi ni kubaya zaidi, bora uteleze mguu ukavunjika mguu ukaenda ukaungwa, kuliko kuteleza ulimi, unaweza kujikuta huna tena maisha. Shabi ametukanwa we, baadaye akasema kilima kimoja, in kunta sadiqan ghafara Allahu li wa in kunta kadhiban ghafara Allahu lak. Kama wewe mkweli kwa hayo unayoyasema, matusi yote hayo, kama mkweli basi Mungu anisamehe mimi, na kama wewe mwongo, Mungu akusamehe wewe. Yani akhlaq za mitume. Nani anatukanwa anakubali, ambia basi Mungu atakusamehe. Ni akhlaq za mitume, na hawa ndo walimu wake Abu Hanifa. Sayyidina Muhammad ndivyo alivyokuwa. Siku moja bwana mmoja alikuwa anamdai Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kuna ahadi ya deni mpaka mahala fulani, ahadi yake deni halijafika, akawaambia watu, ngojeni sasa nikakuonesheni ninavyomdhalilisha Muhammad. Akatoka akenda akamkamata bitalabibi thaubihi, nguo yake akamkamata Mtume akamwambia, nipe pesa zangu wewe Muhammad, innakum, hakika nyinyi watu wa Bani Muttalib, tumatiluna fi duyun. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametulia tu, yule bwana anamtikisa anamtikisa. Sahaba hawakukubali, kweli anamdai Mtume, lakini wakati wa deni kulipwa haujafika. Sasa anataka tu kufanyia manake Uislamu uadui na mtume wao. Masahaba hawakukubali, wakaenda wakamkamata. Omar akamkamata yule bwana, akamwambia, vipi unatuonesha nini mbele ya mtume wetu? Mtume akamwambia Omar, da'uhu, mwacheni, murhu bihasani talabi wa murni bihasani alada. Ya Omar, muamrishe huyu ajue kudai vizuri madeni yake, na niamrishe mimi nilipe vizuri madeni ya watu, msimpigeni. Angalia, hizi ndo akhlaqi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Murhu bihasani talab, mfundisheni vipi atadai madeni yake. Wamurni bihasani alada, na nifundisheni, nielezeni mimi nitoe vipi madeni ya watu kuyalipa. Sasa watu walikuwa na akili, wanachuma tabia hizi wanazichukua wao. Imam Ali siku moja kaiona dir'i, nguo ya vita mikononi mwa Myahudi iliyokuwa yake. Dir'i ni nguo ya chuma ambayo mtu anavaa, inakuwa inaustiri mwili kwa panga zile zamani walikuwa wanatumia sana. Sasa Myahudi kaiba nguo ya Ali ibn Abi Talib ya kivita. Wakionana njiani akamwambia, ayuha alyahud, inna dir'a dir'i, hiyo nguo uliokuwa nayo ni yangu mimi. Myahudi akakataa, akamwambia nguo yangu hii. Akamwambia nitakupeleka kwa kadhi. Ali ibn Abi Talib anamshtakia mtu kwa kadhi wakati yeye kiongozi. Angalia demokrasi katika Uislamu. President anapeleka kesi mahakamani, yeye kama wakati wetu wa leo anasema mimi niko above the law, fauqa sharia, ninachokisema mimi ndio hicho hicho. La yubaddalu alqawlu ladayya, wengine wanasema la yubaddalu alqawlu ladayya, wanamwiga Mwenyezi Mungu, hakubadilishwi neno kwangu mimi, nitalosema ndio hilo hilo, unaweza fanya uwezi basi. Ali ibn Abi Talib kampeleka kwa Shuraih al-Qadhi, kulikuwa na qadhi anaitwa Shuraih. Akamwambia Shuraih, inna dir'a dir'i, hii nguo alokuwa nayo huyu bwana yangu mimi. Shuraih al-Qadhi akamwita Myahudi akamwambia, sasa Imam Ali, tunakutaka ulete ushahidi kama hii nguo yako, sababu hii nguo iko mikononi mwa huyu bwana na we unadai yako. Sasa ushahidi wako nini kama nguo hii yako? Akamwambia, yashhadu li Al-Husain wal Hasan, watoto wangu watatoa ushahidi kama kweli nguo yangu. Shuraih akamwambia, watoto hawezi kutoa ushahidi kwa kesi kama hii, toa ushahidi mwingine. Khadim, mtumishi wangu. Akamwambia la, nataka ushahidi mwingine. Akamwambia sina. Akamwambia basi nguo ya Myahudi kama una. Myahudi akaona lo, kiongozi wa Kiislamu ananishtaki mimi kwa mtu mdogo katika utawala wake, tena inatizamwa haki iko wapi, nguo anaikosa na nguo hii ya kwake kweli. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Myahudi kaslimu, kasema hii nguo kweli ya kwake. Ali ibn Abi Talib kasema, na mimi nakuregeshea, kaa nayo kwa sababu ya Uislamu wako. Hizi tabia kama hizi ziko wapi? Zimedisappear, hazimo kabisa, hazimo kabisa katika mitaa yetu. Tabia zetu sasa hivi hata Ibilisi mwenyewe anaogopa kuzifuata, waliyadhu billahi min dhalik. Imam Hussein anasema nilimwona Iblisi siku moja usingizini, nikamuuliza, ya Iblis, kaifa haluka ma ibadillah, hali yako vipi na waja wa Mungu? Akasema, laqad kuntu uallimu nnasa turuqa ad-dalal asbahtu alyawma ataallamu minhum turuqa ad-dalal. Iblisi anasema zamani nilikuwa nikiwafundisha watu njia za kupotosha, lakini leo wananifundisha wao. Kuna madhambi mengine Iblisi anayaona mageni, si tunayafanya.
Sasa tumepindukia tabia za kiajabu ajabu utazikuta mitaani mwetu na katika nyumba za Waislamu bidhat. Ziko wapi zile tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia yake ni Quran. Kana an-nabiyyu qur'anan yamshi baina an-nas, Mtume alikuwa ni Qur'ani yenye kutembea, ilikuwa na tabia ambazo kwamba ni qiyam, mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko katika tabia kuu mno, hakuna mfano wake, hakuna mfano wa tabia kama alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anashtakiwa tena haki ya kwake yeye na anakubali kwa kuwa ushahidi umekosekana. Siku nyingine Omar akamwita Ali. Ali alikuwa na kesi na mmoja katika Wayahudi vile vile. Omar sasa ndo mwenye kuamua kesi ile. Omar katika kuwaita akawaita akamwambia, ya Abal Hasan aqbil alayya, e baba yake Hasan njoo. Kisha akamwita yule Myahudi kwa jina lake. Alipomaliza kuhukumu kesi ile, vile vile ikenda kwa Myahudi. Ali akasema, ewe Omar, kuntu atamanna an ta'dila bainana, mimi nilikuwa ninadhani kwamba utafanya uadilifu kati yangu na hasimu wangu, lakini silo nililoliona. Omar akashtuka. Ali anamwambia, mimi sifanyi uadilifu. Vipi sijafanya uadilifu ewe Ali? Akamwambia, nadaitani ya Abal Hasan bainama nadaita sahibi bismi, uadilifu ambao hukuufanya uliponiita mimi uliniita ewe baba yake Hasan, lakini mwenzangu ukamwita kwa jina lake. Huo si uadilifu. Na yeye pia ungemwita ewe baba yake fulani, mpaka kuwaita watu waite sawa sawa katika mahakama, sio huyu unampa cheo, huyu unamshusha cheo. Kwa hiyo hukufanya uadilifu Omar. Omar akasema subhanallah. Aliona kwamba ataambiwa ulivyohukumu sivyo, anaambiwa mpaka katika nidaa, mbona mimi umeniambia ya Abal Hasan, mbona yule umemwita kwa jina lake fulani njoo. Huo si uadilifu. Huu ndo Uislamu ulivyo. Wale waliokuwa hawaujui Uislamu, wafundisheni Uislamu, waambieni Uislamu huwa alladhi harrara alibad min ibadati alibadi ila ibadati llahi wahda. Uislamu ndo ulomtakasa mtu, Uislamu ndo ulomkomboa mtu kutoka katika kuabudu watu kama wao ili wakamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Uislamu ndo uloleta ustaarabu ulimwengu mzima. Uislamu ni dini ambayo kwamba ni ya justice, hakuna mfano wake. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Kwa hiyo Shaabi alikuwa na akhlaq za mitume na ndizo alizomnywesha Imam Abi Hanifa Nu'man ibn Thabit. Kwa hiyo wanaodarsisha au wanaosomesha vijana wawe na akhlaq ambazo watawalisha watoto wa Kiislamu akhlaqi zile, na wao wajipambe na akhlaqun hasana. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, Muislamu alokamilika imani yake ni mwenye tabia nzuri. Basi na Mtume akaulizwa siku moja, ma aktharu ma yudkhilu nnasa aljanna, kipi kitakachowatia watu peponi kwa wingi? Bwana Mtume akisema aktharu ma yudkhilu nnasa aljanna taqwa Allah wa husnul khuluq, kitu kitakachowapeleka watu peponi kwa wingi ni kumcha Mwenyezi Mungu na kuwa na tabia njema. Akaulizwa na kitakachowapeleka sana motoni kwa wingi, akasema allisanu walfarju. Subhanallah, allisanu walfarj, ulimi na utupu ni vitu vitakavyowasweka watu wengi katika moto. Vitu viwili hivi ndio Mtume anasema man yadhmanu li ma baina lahayaihi wa ma baina fakhidhaihi admanu lahu aljanna, atakaye nidhamini akahifadhi kilichokuwa kati ya taya zake mbili na kilichokuwa kati ya mapaja yake mawili, na mie nitamdhaminia pepo mbele ya Mwenyezi Mungu. Hifadhi ulimi wako, hifadhi utupu wako. Leo watu wanazini kushinda wanyama. Leo watu wanasema uongo, wanaishi kizulma dhulma, wanaishi manake maisha ambayo kwamba mpaka wanyama wenyewe hawaishi katika maisha kama hayo. Binadam katoka min hiyazi linsaniya ila hiyazi lhayawaniya, katoka mwanadamu katika wanadamu wake Anakwenda katika unyama. Ile walaqad karramna bani adam kaipa mgongo. Sasa hivi kaingia katika kauli yake Mwenyezi Mungu, walaqad dharana li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul khasirun. Hivi ndivyo wanavyoishi watu katika ulimwengu wa leo. Alqawiyu yakulu dhaif, alokuwa na nguvu anamla alokuwa nini dhaifu. Nusiu ljawari, ujirani wetu mbovu. Nusiu lmuamalat, asbaha almarufu munkara walmunkaru marufa wala yatiyanna zamanun ala nnas, itakuja zama kwa watu. Bwana Mtume anasema yaqifu lhayu ala qabri lmayiti wa yaqulu ya laitani makanak. Atasimama mtu alokuwa hai juu ya kabri ya mtu aseme, bora ingekuwa mimi ndo mtu mwenye kaburi hili, bora ingekuwa nishakufa zamani kuliko kuishi maisha haya. Itakuja wakati unakuja, utakuja wakati ambao kwamba itakuwa hayatun fi batni al-ardhi aula min hayatin ala wajhi al-ardh, kuishi ndani ya ardhi bora kuliko kuishi juu ya ardhi. Leo watu katika maradhi yaliyotupata ulimwenguni, mtu anatamani aondoke ulimwenguni afe. Mtu anakuwa anaumwa maradhi yamemdestroy mpaka yatamanna almaut, anauliza aina almaut, ana uridu almaut, mpaka anatafuta shortcut ya kufa, anajitia kitanzi, anakula sumu, anaondoka ulimwenguni. Ma qimatu alhaya, yale maisha yote alikuwa anayapenda, wala tajidannahum ahrasa nnasi ala haya, yako wapi? Kwa sababu watu hawakumkubali Mwenyezi Mungu, wala hawana dini, wala hawana mabadi. Kwa hiyo akhlaq ni kitu cha mwanzo ambacho Mtume kaja kukifundisha. Inama buithtu mualliman liutammima makarima alakhlaq, mimi nimetumwa kuja kukamilisha, wenzangu walianzisha, sasa mimi nakuja kukamilisha makarima alakhlaq. Sasa Shaabi alikuwa mmoja katika watu alladhina tahallau bimakarimi alakhlaq. Siku moja katika hikma zake alizokuwa nazo alitoa mfano akasema, maridha al-asadu dhata yaumin, alikuwa mgonjwa simba siku moja. Alipokuwa mgonjwa simba, fazarahu jamiu lhayawanat, wanyama wote wakamzuru, illa thalab, isipokuwa mbweha. Mbweha hakwenda ziara. Na wewe unamjua simba ndio malikul hayawanat, mfalme wa wanyama wote. Sasa kulikuwa na mnyama mmoja anaitwa dhiib, mbwa mwitu. Mbwa mwitu yeye ni mtu wa makr au ni mnyama wa makr, vitimbi vitimbi tu, kama Yahudi katika ulimwengu. Anasema Imam Shabi, dhiibi akienda kwa simba akamuuliza, ayuha almalik araait, umeona mfalme, adaka jamiu alhayawanati illa thalab, wanyama wote ulipokuwa mgonjwa wamekuja kukuzuru, lakini huyu mbweha kajifanya yeye ndo top kuliko wewe na jeuri kubwa, mpaka anasema hawezi kuja kukutizama mtu mdogo kama wewe. Fastashata alasadu ghadaban, simba kakasirika, eh? Anasema hawezi kuja kunitizama mimi. Idha hadhara a'limni, atakapokuja siku moja nieleze kama kafika katika kikao. Basi siku hiyo Thalab akapaa salamu huko juu juu na wanyama wenzake, bwana Dhiib kisha kusemea mbele ya Malik king wa animal, kifika huko utajua namna utakavyojibu. Basi alipofika Thalab akaitwa na simba, limadha yazuruni jamiu alhayawani siwak, mbona wanyama wote wamekuja kunizuru wewe, kwa jeuri yako na kiburi chako umekataa kuja kunizuru. Akaambia, ayuha almalik laqad balaghani khabaru maradik, mimi nimesikia kabisa kama wewe unaumwa, nimepata habari hizo, na nilikuwa mimi sa'yan, ninakwenda huku na huku kwa ajili ya kukutafutia wewe dawa. Mimi sikuja kwa sababu eti jeuri, mimi sina jeuri yoyote na wewe, mimi nilikuwa nakutafutia dawa mfalme wangu. Akafurahi kidogo simba pale, akauliza wama dawai, hebu nionyeshe dawa yangu iko wapi? Akaambia alimtu anna dawaaka kharzun fi saqi adhib, Nilijua baada ya kufanya utafiti wote kwamba dawa yako ni mshipa uliokuwa katikati ya mguu wa mbwa mwitu. Ala, simba pale pale akageuka, akamgeukia mbwa mwitu, kampiga konde moja, akaupasua mguu, akaanza kumtafuna. Baadaye mbwa mwitu yule akaanguka, akapoteza fahamu. Alipopata akili, Thalab akamwambia, idha jalasta amama salatin fandhur madha yakhruju min ra'sik, utakapokaa mbele ya wafalme tizama kunatoka nini katika kichwa chako. Ama alyaum faqad kharaja min rijlik, leo imetoka katika mguu wako, kwa heri nakwenda. Hii ni tabia watu wanayo. Hizi ni hikma tu za Shabi, ni hikma. Wanyama hawazungumzi, wanyama hawazuriani wakiwa wagonjwa, lakini hili ni fumbo. Kuna watu hapa akipata neno tu anakwenda kwa fulani kasema hivi na hivi, na anaongeza na chumvi kidogo ndani yake. Sasa wawe na tabia wajue kwamba, kwa sababu huyu Asad alikuwa na dhiib kana yuridu an yuwarrita, anasema anataka kumwingiza katika warta, anamchomea. Basi na yeye akamweza. Man hafara hufratan li akhihi waqaa fiha, mwenye kuchimba shimo kwa ajili ya ndugu yake ataingia mwenyewe. Kwa hiyo Dhiib akaambiwa siku nyingine, tizama vizuri kinachotoka katika mdomo wako, leo kimetoka katika mguu wako. Wewe unaniambia kwamba mimi sikuja kwa jeuri. Sasa yeye ndo kapata kipigo kile. Hizi ni hikma za Shabi, mwalimu wake Imam Abi Hanifa An-Nu'man ibn Thabit. Shabi alikuwa hakimu na viongozi wengine walimchagua kama ambassador. Abdul Malik ibn Marwan, ambaye niliwahi kugusia kidogo historia huko, alimchukua Shabi kama ambassador, safir. Siku moja akamtuma katika miji ya Rum. Alipofika Rum kule, Maliku Rum alipokaa na Shabi, ikawa anamuuliza maswali.
Naam.